Mara nyingi sana huwa tunaenda mbio kutafuta kitu katika maisha yetu, na muda mwingine unaangalia kile unachokitafuta ni nani yuko katika laini ya kile ambacho unakitafuta, na kwa sababu ya tabia ya mwanadamu hufika wakati akamdharau yule ambaye hayuko katika laini ya kile ambacho ana shida nacho. Lakini kuwa makini katika hilo, kwa sababu huenda kile unachokitafuta kipo kwa mtu ambaye wewe unamdharau. Kile unachokitafuta huenda ikawa anaweza akausaidia yule ambaye wewe unamdharau. Akhlaq ama tabia ya kudharau si jambo jema, na muungwana siku zote huwa hadharau chochote ambacho kiko kwenye mbele ya maisha yake, kwa sababu hajui kipi ambacho kitamsaidia, kipi ambacho ni faraja kwenye maisha yake. Anaamini kuwa yule ambaye leo anamuona ni duni, muda wote anaweza akaja akawa si duni tena kwenye maisha. Mungu ametengeneza maisha kama ngazi, kuna kupanda na kushuka. Ni wachache sana ambao hupanda wakabaki huko huko juu. Wewe hujajijua kama ni wale ambao watapanda na kubaki juu, huenda ikawa ni miongoni mwa wale ambao wamepanda na wakashuka. Ni rahisi sana mtu mzima kuwa mlemavu kuliko mlemavu kuwa mzima. Maisha yanatufundisha hivyo, lakini ataka mwenye akili aweze kutanabahi ama kutambua kwamba ni rahisi mzima kuwa mlemavu kuliko mlemavu kuwa mzima. Ni rahisi aliye nacho kupokonywa ama kukikosa kuliko yule ambaye hana kukitafuta na akakipata. Kwa hiyo kuwa na tabia njema kwa kila ambaye yuko mbele katika maisha yako. Usimdharau mtu, usimkejeli mtu, usimuone fulani si chochote si lolote na huyu ni bora kwako wewe. Haina maana kwamba kila aliyoko kwenye maisha yako umkumbatie na kumpa nafasi, la, ila usidharau watu kwenye maisha yako.